Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa majina mimi naitwa Kweli. Jina langu ni Kweli kabisa. Na leo ninamshukuru Mungu sana kwa mahali hapa, maana imempendeza siku ya leo tuongelee mawili machache kwa sababu ya utukufu wake. Kwa hiyo nitakuomba mwana wa Mungu unisikilize kwa umakini kabisa, tusikie lile ambao Roho ametuandalia siku ya leo.
Furahini katika Bwana, tena nasema furahini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Yohana 3:16 Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Neno letu la leo ni kibali. Neno letu la leo ni kibali. Neno kibali kuna kukubaliwa. Neno kibali na kukubaliwa. Mpango wa Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni kuendeleza ufalme wa mbinguni, lakini katika mwili akamuumba mwanadamu. Jukumu hilo walipewa Adamu na Hawa, waijaze dunia ili ufalme wa Mungu uendelee katika mwili. Wakapewa jukumu hilo, lakini wakashindwa kutunza huduma yao ambayo Mungu aliwapashia. Wakaanguka katika dhambi. Kwa hiyo kizazi chote cha Adamu kikaanguka katika ile dhambi yao baba na mama waliofanya. Daudi akasema eti nimeumbwa kwa hali ya uovu. Bwana tusaidie sana. Nikasema neno letu la leo ni kibali. Lakini Mungu mwenye rehema zote akavua koti yake ya umungu akaitia chini kwa sababu ya kumpenda mwanadamu, akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mtumishi, mwana wa Mungu, huu ni wakati ambao umekubaliwa na Mungu. Huu ni wakati ambao uko na kibali mbele za Mungu. Mungu alimtoa mwanaye wa pekee kwa sababu yako wewe. Kibali kiko hapa kwa sababu yako wewe. Bwana tusaidie sana. Jina la Bwana lihimidiwe kabisa. Kwa hiyo kama wewe haujabatizwa, kama wewe haujampokea Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wako, haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, fanya hatua ya Mungu, fanya hatua ya kwanza. Kama wewe haujampokea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wako, fanya hatua ya kwanza, maana kibali kiko hapa kwa sababu yako. Njia ya Yesu Kristo iko hapa kwa sababu yako.
Sadaka ni alama ya upendo wa dhati.
Wengine wanasema eti sintafika kwa neema ya Mungu, wengine kwa rehema za Mungu.
Jua kwamba Mungu yeye ndiye pendo, yeye ndiye alianzisha neno sadaka.
Mungu atanihurumia kwa sababu niko mtoto mdogo, atanihurumia kwa sababu niko mama wa watoto 7, atanihurumia mimi ni baba wa watoto 10. Mme sintaizoea moto.
Umempa nini wewe kwa upendo wake?
Ole kwako. Amosi anawaambia wana wa Israeli eti ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana inakuja, itakuwa giza kwenu, haitakuwa nuru.
Zima kakupa uhai, na mianga, vitu vyote kakupa wewe ukamiliki.
Na wewe ambao unasema hayo yote, ole kwako kabisa, unaitamani siku ya Bwana, itakuwa giza kwako, haitakuwa nuru.
Uzima kakupa uhai, mali na ardhi, vyote kakupa bure, bure.
Lakini rehema za Mungu ziko hapa mbele zako wewe, kibali kiko hapa kwa sababu yako. Mpokee Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Na wewe ambao umeshaanguka kwenye mitego ya shetani, kumbuka ni wapi ulipoangukia, ukatubu, ukamrudilie Mungu wako wa zamani. Bado muda upo. Huu ni wakati ambao umekubaliwa sana. Paulo anawaandikia Wakorinto eti neema hii mmeipokea, msipokee kwa bure tu, maana ni wakati ambao umekubaliwa sana, umekubaliwa sana. Kama ni kujitoa, jitoe kwa sababu ya Mungu. Kama ni kunyenyekea, nyenyekea kwa sababu ya Mungu. Lakini wengi wamepata neema lakini wanichezea. Bale bana babwe meshimobiwa bibi, shauri yako, ole kwako wewe. Unaitamani siku ya Bwana, lakini kwako itakuwa ni giza tupu, haitakuwa nuru. Hata maandiko yenyewe yanashuhudia eti wengi watatamani waingie, lakini haitawezekana kwako.
Na ninalia kwa sababu yako wewe. Ninasikitika moyoni mwangu kwa sababu yako wewe. Kibali kiko hapa kwa sababu yako. Fanya hatua kabisa ya kumpokea Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Na naamini tutakutana huko mbinguni. Bwana tusaidie sana. Jina la Bwana litukuzwe. Kibali kiko hapa.
Ina maana kama maandiko yameandikwa, yameandikwa kwa sababu yako
Umepata neema.
Kufanyia Mungu kazi haijakukataza kufanya mambo yako ambayo aweza kufanya kazi zako wewe.
wewe.
Kwa sababu mtu anapokukosea unasema shi, ikiwa ni mtoto utasema ananikosea adabu, ananikosea adabu,
Kwanza ni kiburi. Nimsamehe huyu mtoto, yaani kiburi kimejaa ndani yako, kiburi
Imani ni ngumu
siwezi
kimejaa ndani yako.
kweli kweli, ujue kwamba walipitia majaribu mengi na akayashinda.